Uvira News TV kwa ajili yako.
Karibuni wandugu watazamaji wa Uvira News TV katika makala ya makazi ambayo kwa leo tumepata fursa ya kutembelea salon moja kubwa, ni salon Wasafi ambayo inakuwa hapa mjini Uvira, ambayo mtakwenda kujua mengi zaidi na mkurugenzi wa salon hiyo, salon Wasafi, ambaye atakwenda kujitambulisha na mengi zaidi utakwenda kujua kwenye kipindi chetu cha makala ya makazi. Jambo kaka,
Au jambo mkubwa.
kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Ramazani Shadary.
Tunasikia kama wewe ndio mkurugenzi wa salon Wasafi. Je, hii salon ilianza wakati gani?
Hii salo ilianza mwezi wa 3 tarehe 23.
Tarehe 23. Yaani kwa sasa inakuwa na miaka kadhaa. Sasa hii salon yenu je, inafanya design gani ya kushevu watu? Je, ni wanaume na wanawake?
Humu ni wanawake tu, ni wanawake tu kabisa.
Yaani hii ni wanawake tu.
Ndio.
Na mnakuwa mnafanya kazi ya wanawake ni kama vile kazi gani kwa jinsi unavyotumika?
Hapa kwetu kusaluni Wasafi, hapa tunafanya kazi, tuna plante, tunapodoa, tunatia masile, make makeup niseme kwa hivyo. Sawa, tunauzisha ipodozi hapa nje, maplante. Mako ukija hapa kabisa utatoka uko fresh sana kabisa. Ndio kazi ambayo inafanyika hapa.
Yaani wale wenye sherehe za ndoa ni lazima wafike hapa.
Wenye harusi kabisa wakifika hapa tunakaribisha kila kitu kabisa.
Asante sana. Je, kwa kazi yako hii inakusaidia kukidhi mahitaji kama vile mkurugenzi wa saloni wa Salon Wasafi?
Ndio hii kazi inanisaidia na wengine. Kwa sababu mtu akifungua business sio yako wewe mwenyewe, inasaidia na wengine ambao watatumika mle ndani, na wenye wako na nia ya kufungua business kama hii wajitahidi na wafungue na wachie wa travailleur, sababu watu wote wapate makazi.
Na kwa sasa ndani ya kazi yenu ya kushevu wanawake, ni magumu gani ambayo mnapata kwa kushevu wanawake na kazi zile za mnafanya za kufanya ma makeup na ile kufanya mnachema plant? Je, magumu gani mnapata katika kazi hii yenu?
Sababu watu wanatofautiana. Kuna wateja ambao wataweza wakaingia humu ndani, mshaelewana bei, baadaye anakuja kwa saa moja mnaelewana $5, baadaye anakuja kuambia $4. Sasa kama uko mwepesi wa kuelewa utaelewa. La kama uko mwepesi wa kumchukulia poa ndio hivyo tena.
Yaani katika hali ya ukorofi.
Ndio.
Asante. Je, haujawahi kupata shida za kiserikali? Wanakuja hapa wanakuambia kwa sababu una duka lako hapa ni lazima ulipe mambo ya kiserikali, hii maempo tax. Je, hujawahi kupata mashida kama na hiyo?
Maempo ndio wanafikaga. Saa mimi nawaambiaga ifo niende mimi mwenyewe kubiro nikaone mimi mwenyewe, sababu mimi siitikagi mtu mwenye kupita tu hapa aniambie oh na taxi fulani uilipie kabla mimi mwenyewe sijafika kwenye biro. Mimi siwezage kabisa.
Na nini neno lako unaweza toa kwa serikali kwa sababu hiyo inakuwa kama ni upungufu, yani inakuwa kama vile ni magumu ya kazi. Nini neno lako kwa serikali kwa kuwarahisishia ninyi wafanyakazi kutumika vizuri sana?
Serikali ndio inafanya kazi freshi, ila sisi wenyeji sasa ndio tunaharibisha serikali yetu sasa. Sababu ataweza katoka kule kubiro, sasa wanamwambia utaenda siku fulani. Yeye anakuja siku yenyewe hawakumwambia. Sasa siku mimi nikimwambia mimi ndafika kubiro, hata zani nishurutisha au nipatie hivi na hivi hivi na hivi. Sasa kazi gisi inavyostahiki kukua, mimi mwenyewe nijifikie kubiro, nijue ma document za kubiro, document gani na document gani yenyewe ndaza nikalipia na yenyewe siwezi lipia.
Na nini inaweza kuwa neno lako kwa wale vijana ambao wanauaga wanadharau kazi, wanasema hii kushefu, hii kushinda, unatengeneza kichwa cha mwingine, hii ni kazi ngumu. Nini neno lako kwa wale ambao wanakuwa wanadharau kazi kama na hiyo?
So unajua kama watu, kuna watu na viatu, unajua mwenyewe sawa. Sasa mimi kama mimi kwanza niliwahi tumika kazi tofauti na hii. Make mbaya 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 sana kabisa, ila mimi nakwaga muelewa sana sababu nilizaliwa mfamilia ya kimaskini sawa. Sasa kwa kusema na mimi nipambane kesho nikuwe mtu before nisumbuke sana. Na watu wengine kama wao hawahitaji kusumbuka, basi kila mtu na maisha yake, ila kijana pambano, kitu kijana ifo pambane kabisa.
Yaani kujituma hivi.
Ujitume ndio, fo kujituma kianaume, ukiitwa mwanaume haposho jitume.
Na kwa kazi yenu hii kwa hii saloni Wasafi, mnakuwa mnafanya kazi wangapi kwa kutumika kazi ndani ya saloni?
Hapa ndani ya saluni Wasafi, hii ni salo kubwa, hii salo kubwa.
Ndio naona kabisa kampuni kubwa.
Hapa tuna watumishi kama 8 hivi.
Nani?
Hapa kabisa business, baki tunapiga business kabisa.
Mnachapa kazi kabisa.
Tunachapa kazi hapa.
Yaani hata wakati nimefika ndani nimeona vimoja viko nje ya uani pale wakuuja, Naona kabisa. Na bei, je, mnakuwa na bei gani? Je, bei ni kubwa ama mnarahisishia watu?
Hapa kabisa ukija kabla sasa uko mgeni
Ndio.
na mwenyeji, sijua pako mteja ambaye atakuja, mimi niko na dola 4 nisaidie. Ndakuwa mwepesi wa kumuelewa. Oh, niko na dola 3. Utajisikia sababu tunahitaji kazi iende mbele.
Ndio,
Hautakuwa unanishusha, oh kesho uje niko na dola 3.
ndio.
Kesho uje niko na dola 2. Hapana, mimi niko nasonga mbele. Niko ku dola 5, kesho dola 10.
Ndio, ndio. Ili kupata maendeleo.
Ili kupata maendeleo ya mji wetu, sababu sisi wenyewe ndio tuko nashusha mji wetu.
Ndio, ndio.
Sasa sisi wenyewe tena ndio tuendeleshe mji wetu.
Yani.
Yeah.
Na kweli naona kabisa ni saloni ya KVIP. Na wale wafanyakazi wenu, je, mnakuwa na wanawake wangapi na wanaume wangapi? Kwa sababu naona kama humu mnafanya nini kazi ya wanawake tu. Je, na kwa watumishi mnakuwa na wanawake wangapi na wanaume wangapi? Unaweza kutuambia?
Na hapa kwetu tuko na wanawake watatu.
Watatu.
Tuko na wanawake watatu, wanaume watano ya.
Wanaume watano.
Hapa tunasuka make mesho ukija hapa, make tunamaliza kila kitu kabisa. Make utatoka uko fresh unajisikia uko poa poa. Na hapa tunapiga tunachia massage hapa.
Ndio.
Ukija uko na machunuku vile maupele upele pako scrap mwani nitoaga Dar es Salaam.
Ndio, ndio.
Nilikujaga nayo hapa sababu watu wengi wanajua kama hapa vile vitu vipo.
Ndio, ndio.
Ukija hapa kabisa baada ya siku 5 6 hivi utaanza na utofauti. Tunafanya make up maana ile machunuku chunuku ile majipu jipu fulani zinaondoka kabisa.
Sura inanyoka kama ya kanchoka.
Fresh sana kabisa.
Yani.
Hata mwenyewe ukihitaji tutakuanzisha hapa.
Ndio, ndio, asante sana.
Yeah.
Sasa tunakushukuru. Na nini neno lako la mwisho kwa wale watazamaji ambao wangependelea kuja kwenye salon Wasafi, kwa sababu salon naona kama ni kubwa sana tena VIP ndani ya mji wetu wa Uvira. Nini neno lako kwa wale ambao wangependelea wakuje hapa? Je, mna namba za simu ama unaweza kuwapa ili wapate kujua na wapate kufika?
Kwa kweli mimi na namba ya simu. Ndafurahi sana watusikilize na watuelewe kwa umakini, na baadaye nione matunda ya hivi vitu ambavyo naongelea hapa, itakuwa ni jambo la maana sana. Maana nahitaji wafike kabisa kusali Wasafi, kila kitu kitakuwa fresh sana kabisa. Yeah.
Unaweza kuwapa namba za simu ili wakati watakuwa wanaweza kwa kakuli hata bwana tuna haja ya wewe kutufanyia ma makeup hapa nyumbani. Je, unaweza kuwa na namba za simu kuwapa wa ndugu watazamaji?
Ndio niko nayo kabisa. 097 16 86 656.
Unaweza kurudia tena?
97 16 86 656.
Tunakushukuru mkurugenzi.
Okay, asante kaka. Sasa journalist, samahani kidogo.
Ndio. Ndio, ndio.
Wakwambia ukikuwa na watumishi, fona wataja majina.
Ndio, ndio.
Pako mtu saa moja ajui kama ule mtu anatumikiaga, mwakishasikia ule mtu fulani iko mule msalo Wasafi.
Anatumikia.
Foni wataje majina kaka.
Ndio, ndio, wataje wote, hayana shida.
Ya. Hapa wa kwanza ni mimi kwanza Ramadhani. Sawa.
Ramadhani Wasafi.
Wa pili tuko na msanii.
Ndio, ndio.
Huyo kijana mpambanaji kabisa.
Wanajua kabisa. Yaani wanafanya information.
Anajua vitu wanawake, anamaliza kila kitu. Ya.
Ndio.
Hapa tuko na Sele.
Ndio.
Sele mtakatifu.
Ndio, ndio.
Tuko naye hapa na tuko na Juksi.
Ndio, ndio.
Tuko na Juksi hapa na tuko na Kunde Boy.
Ndio. Yaani wote kwa mastaa.
Tuko na Kunde Boy hapa. Hapa ni WCB.
Ni mastaa.
Hapa ni WCB.
WCB kabisa ni. Ndio.
Hapa tuko na Rosalie.
Ndio.
Huyo dada anasuka.
Ndio.
Hapa tuko na Charlie.
Ndio, ndio.
Da Charlie. Na mwingine sasa angali kwa masomo, jina yake Amina.
Ndio. Ndio.
Angali kwa masomo. Bahati mbaya ndio hivyo tena.
Ndio, ndio.
Ndio gisi tunatumika hapa.
Yaani jopo tunakushukuru.
Ndio gisi. Asante mkurugenzi, nafurahi sana kwa kutembelea.
Ndio, ndio.
Support zako ziende kwa kila mtu.
Ndio, ndio. Ndio, tunakushukuru.
Asante sana kaka. Asante.
Na ndugu watazamaji wa Uvira News TV, na hapa ndipo natamatisha kipindi cha makala ya makazi ambacho nimetembelea salon kubwa sana ambayo inaitwa Salon Wasafi, na tumezungumza mengi na mkurugenzi wa saloni ambaye anaitwa Ramadhani Shadad ambaye anajua kabisa kazi. Yaani kwa mtazamo wenu nyinyi watazamaji mmeona kabisa ni salon nzuri sana ikiwa hapa mjini Uvira. Ukiingia tu Msoko Zairua tu unaingia Morai pale utapata salon kabisa nzuri sana, na mmesikia jopo nzima la wafanyakazi kwenye duka hiyo ama salon inaitwa Salon Wasafi, na wafanyakazi ambao wanajitahidi kabisa kwa kufanya makeup. Ikiwa kama una sherehe ya ndoa, fika pale kwenye salon Wasafi ambayo utapata vingi zaidi. Mimi ni mtangazaji wako Roger Sokora, pale nyuma kamera alikuwa na Perpetua Limasi. Asante, usikose kushare na kusubscribe kwenye channel yetu ya Uvira News TV. Asante kwa muda wako.
Uvira News TV kwa ajili yako.